Nilivyoendelea kuingia nikakutana na paka mwekundu. Nikaingia, yani ndo nimeingia kabisa nikakutana na huyu nyoka, yani nyoka mkubwa.
Wanasema ndoa ni fumbo au ndoa ni siri, na ndio maana wanasema ili uwe mwanandoa halali basi inabidi uwe mvumilivu kwenye vitu vingi sana, na ndio maana kwenye ndoa watu wanavumiliana, na hata kwenye mafundisho matakatifu wao wanaambiwa na kusisitizwa kwamba wao wavumilivu. Mnataka kunipitisha baada ya kutolewa mahali, harusi yenu ilikuwa ni harusi ya aina gani, namna ambavyo mlicelebrate, mlienjoy?
Kusema kweli harusi yangu mimi ilikuwa harusi ya kifahari. Tulichukua kumbi ya kifahari. Yaani kusema kweli watu walikunywa, walikula, wakasaza. Ilikuwa ni bonge moja ya harusi.
Unakumbuka mkunga wako? Oh, siku hizi kuna mashangazi, yani yule ambaye alikufundisha wakati unaenda kwenye ndoa yako, alikufundisha nini au alikuambia nini ambavyo unasema ila hapa sijui kama nilikosea?
Alinifundisha kumjali mume wangu, kumuonea huruma na kumpenda. Ndio kitu alichonifundisha.
Hauoni kama ulivunja agano la mtu ambaye alikuhimiza ukalinde ndoa yako?
Sikupanga, lakini kwa ajili alilonitokea ilinibidi.
Okay. Nataka tupitishe hapo kwenye harusi yako, umesema watu walienjoy, walifanya nini baada ya vacation, na tupitishe kwenye vacation, mlienjoy vipi, mlienda hoteli gani baada ya kurudi nyumbani? Tupitishe hapo.
Baada ya harusi tukaenda honeymoon. Tulikaa honeymoon kama wiki mbili. Tukarudi nyumbani kuendelea na maisha mengine, lakini nienda hoteli moja nzuri. Nilienjoy kusema kweli. Honeymoon tulifanya Zanzibar. Ndio hivyo.
Ulienjoy nini sasa? Vile kusafiri, mahaba aliyokupa mzee, ulienjoy nini hasa?
Mimi nilienjoy kusafiri na maba pia kwa sababu kila siku nilikuwa napata zawadi jamani. Kila unakuta ametoka ameniacha mimi pale hotelini, anaenda anarudi, naletewa zawadi. Nilienjoy.
Ulimuona huyo ulikuwa na mchumba kabla ya yeye?
Nilikuwa naye. Kabla yeye nilikuwa na mchumba. Ila alikuwa kijana, alikuwa sio mzee.
Kisha lobalo bala hana hela. Okay. Umesema baada ya honeymoon mlivyorudi nyumbani ndo mambo yalianza kuvurugika. Yalianzaje kuvurugika?
Kwanza tulivyorudi usiku mume wangu tukawa hatushirikiani.
Yaani hamshirikiani kwa maana?
Hatushirikiani tendo.
Yaani hamfanyi utamu. Yaani mlivyorudi tu mkawa mfanya au ni vipi? Yaani sijaelewa.
Kirudi hata yani yule kushirikiana hamna.
Mnalalaje sasa? Sababu nyinyi wanandoa.
Tuko tunalala hivyo. Mara kwanza mimi nikajua labda mpenzi wangu uchovu nini, honeymoon tumetoka uchovu. Lakini nikaona kama hili swala linakuwa zito, linaendelea, ni tabia inaendelea. Hamshirikiani, anadai mimi amechoka, mimi nimechoka kazi nini hivyo.
Ukimuomba anasema
Sikumuomba, ila mimi nilivyoona analalamika kwamba anachoka, nikawa namuelewa.
unampa hata kidogo, unashindwa hata kumpa hata kidogo.
Alikuwa anasema amechoka, nilikuwa namuelewa.
Ilichukua muda gani mpaka ukasema ah, huyu naye mbona kazidi sasa hivi?
Kama wiki moja hivi.
Ulikuwa hujamkifu kweli kipindi chote ambacho mlikuwa honeymoon, ulikuwa hujaona umemtumia sana?
Hamna. Ni mume wangu. Nilikuwa siwezi kumkifu.
Alikunyima kwa muda wa wiki moja ambapo kimsingi unaweza hata kuvumilia. Kitu gani hasa kilikupelekea ukasema ah, hapa mimi naona sifiti tena, licha ya kuwa amekufanyia yote hayo mazuri?
Yaani hiyo unamaanisha?
Yaani kitu gani ambacho yani kwenye hizo situation zote ambazo ulipitia, kitu gani ambacho alikufanyia ukasema ah, huyu naye mwanaume gani
Ndio kama hivyo.
kukutimizia?
Anitimizie, kwa nini asinitimizie wakati ni mume wangu?
Lakini hela alikuwa anaendelea kukupa vile vile.
Yaani hela ulikuwa kama uchafu. Kila ninachotaka, nikitaka kwenda out, nikitaka kwenda kununua nguo, hivyo nilikuwa natimiziwa hela, yaani mambo ya hela nilikuwa ni kila nikitaka nilikuwa napewa.
Uvumilivu ulikushinda. Nadhani ni uvumilivu wa kawaida mno. Nadhani hata mtazamaji pale anaweza akasema wiki moja ni muda mchache sana. Kwa tafsiri nataka kuniambia kwa wiki wewe unatamani kukutana na mwanaume mara ngapi?
Hapana, kwa sababu yule ni mume wangu. Kama kwa ndani ya wiki moja hatujaonana, ina maana nje lazima anakuwa anafanya.
Au uliogopa? Okay. Umesema mwisho wa siku kuna kitu kilitokea, uliona, ukashuhudia, ukaona ni vitu kama vile vina sio maisha yako tuseme. Ni dini gani labda wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Uliona nini na ulionaje?
Mimi niliona kama kuna muda unakuta nimelala, yaani kuna muda unakuta umeshtuka usiku unaona mwenzio hayupo, humuoni hivyo. Ndio nikaanza kufuatilia kwamba usiku anakuwa, maana hicho kitu sio mara moja wala mara mbili nakiona.
Anakuwa ameenda wapi? Kuoga?
Ndio nikaanza kufuatilia kwamba anaenda wapi. Siku nikawa nafuatilia, nikaona kuna chumba ameingia. Maana si nyumba tunaoishi ni ghorofa. Kwa kameenda huko juu, akawa ameingia kwenye hicho chumba. Sasa siku hiyo sikufanikiwa kuona amefanya nini, kwa sababu alikuwa amefunga milango, sikufanikiwa kuona kuna nini kinachoendelea. Ila nikasema kesho yake kucha lazima nikaangalie kuna nini. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuangalia kwenye hicho chumba. Nikakutana, ndio nilivyoenda kwenye chumba ndio nikakutana na vitu vingine vya ajabu.
Labda alishakukupa maagizo yoyote kuhusu hicho chumba?
Aliniambiaga tu kuna chumba huko juu huwa hatukitumii. Ndio alichoniambia.
Ukuona kama unafanya vitu ambavyo unamkosea adabu mwanaume wako?
Hapana. Kwa sababu yule ni mume wangu, ilibidi nijue chochote anachokifanya. Yaani huo ulikuwa ni wajibu wangu mimi kujua mume wangu anafanya nini. Kwa hiyo sikuona kama namkosea.
Ulihisi nini kabla hujaona kile ambacho ulienda kukiona?
Kwa mara ya kwanza mimi nilihisi labda mume wangu amemficha mwanamke huko juu. Nikasema ngoja niende nikaangalie kama kuna mwanamke nijue. Ndio hicho nilichohisi kwa mara ya kwanza.
Uliona nini? Mtazamaji pia anaweza kufahamu hata kwa uchache.
Kwanza nilivyoingia nikakutana na jeneza. Nikaa yani nimefungua ile mlango ndo nimeona hivi nikakutana na jeneza. Sikushtuka sana kwa sababu unajua matajiri wengi wanapenda kujiwekea majeneza yao, wakifa wazikwe kwenye hayo majeneza. Nilivyoendelea kuingia nikakutana na paka mwekundu. Hivi yani paka mwekundu kitu ambacho hakijai kuonekana jamani. Paka mwekundu. Nikaingia yani ndo nimeingia kabisa nikakutana na huyu nyoka, ni nyoka mkubwa.
Hukuogopa labda mpaka unaangalia paka, unaona jeneza, unaona nini? Hukuogopa?
Niliogopa sana. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo yani kuviona ni ngumu sana. Niliogopa sana.
Okay. Kwa haraka haraka ulifikiria mume wako ni nini? Mchawi, ana mizimu, ana majini? Ulifikiria nini?
Yaani kwa mara ya kwanza mimi nilihisi mchawi. Nilijua mume wangu ni mchawi.
Okay. Aliporudi uliweza kuongea naye kwamba ulichokiona ama mlishije baada ya kuona kile kitu, vile vitu ambavyo uliviona?
Nilimuuliza, nikamwambia mimi kule juu nimeona 1 2 3. Akaniambia umeenda kufanya nini wakati kule ni kataza? Umeona? Nikamwambia mimi nikaona mambo yako sielewi, kuna muda unaenda kule juu. Akaniambia mbona saizi ukienda hamna hivyo vitu hamna bana. Mawazo yako. Hivyo. Ndio hivyo.
Okay. Alikwambia ni nini? Alikwambia kwamba ulichokiona sio ulichokiona au ni nini alikwambia?
Aliniambia ulichokiona sicho ulichokiona. Mawazo yako.
Mpaka wewe ukafanya maamuzi ya kuondoka. Nini hasa kilikusibu?
Siku hiyo ndo usiku alivyoamka tena siku hiyo ndo nikaamua kweli nimfuatilie. Nilivyomfuatilia, alivyoingia mle ndani, Nikaona kabisa anaingia kwenye ile jeneza. Yaani nikasukuma mlango kidogo hivi, nikawa nachungulia kwa hivi mlangoni. Nikaona siku hiyo ndo anaingia analala kwenye hilo jeneza. Ameingia, akalala, akaamka, akawa ametoka mule kwenye ile jeneza. Baada ya muda nikaona anachukua zile hela anaweka kwenye begi. Kukawa kuna hela mule, yani zikatokea hela. Akawa anachukua anaweka kwenye begi. Alafu sijakaa sawa, nakuta pembeni yake kuna watu, yani hawaeleweki eleweki, kama misukule sijui. Ndio hivyo.
Uliondoka kwa maana ya unakimbia.
Ndio.
Ulikimbia nini sasa?
Nilikimbia hivi kweli mtu analala kwenye jeneza, alafu unaona hela, unaona watu hawaeleweki kama misukule. Kwa hali ya kawaida unaona tu yani haya mambo ni mauza mauza. Ndio maana nikashindwa, nikakimbia, nikaondoka.
Haukuhofia kwa sababu huyo mtu umeshaona kama vile mchawi. Haukuogopa kwamba labda anaweza akakuroga kwa namna moja ama nyingine?
Nilikuwa naogopa, yani nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi, nilikuwa naogopa sana.
Uliondoka na vitu, zawadi zote ambazo alikuwa anakupa?
Hapana, niliacha kwa sababu niliondoka kwa taharuki.
Unajifunza nini kwenye hayo yote uliyopitia kwamba hamna pesa ya halali au usimfuate mwanaume ambaye hamjatafuta wote? Unajifunza nini kwenye haya?
Mimi najifunza usimtafute mwanaume ambaye hamjatafuta wote.
Kwa sababu gani?
Inatakiwa upate mwanaume wa hali ya chini, mwanze naye mpaka mtakapofika juu.
Toka umeondoka ni muda gani umepita sasa?
Sasa hivi naelekea mwezi wa pili.
Utaolewa tena au itakuwaje?
Nitaolewa kwa sababu mimi nataka watoto. Mimi niolewe nipate mwanaume niishi naye nimzalie watoto, lakini sitaolewa na mwanaume ambaye ana hela. Nitaolewa na mwanaume mwenye hali ya chini, tuanze chini wote.
Vipi kuhusu mahali za watu, taratibu zote mlizofanya, utadai talaka au utafanya?
Mimi nitadai talaka. Sitajali kitu chochote, nitadai talaka yangu basi.
Bado ni mzuri tu. Unatafuta mwanaume wa aina gani sasa hivi? Kwa sababu ameshakushinda. Unatamani wewe na mwanaume wa aina gani?
Kijana tu wa kawaida.
Mbona mwangalia kameramani wangu? Umempenda?
Mwenye niko single.
Nimempenda huyo.
Umempenda?
Kama huyo.
Eh.
Yaani aage kama hivyo yeye na umri wake.
Okay. Kameramani amepata bahati. Tunashukuru lakini kwa kushare.
Asante.
Kameramani una bahati?
Hapo nimeshabahatika kwa kuanzia leo nipo siko single.
Okay, tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kama hujasubscribe nikukumbushe tena chini utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapa kujihakikishia kila siku kupata updates na matukio yote ambayo mara zote tutakuwa nakuwekea na kupenda, na nikutakia wakati mwema.